Tunawaomba waje katika maonyesho haya hapa Maisara. Afisa Mwanasheria Mkuu ina kituo chake, kwa hiyo waje kuona na waje kuuliza maswala yoyote ambayo wanahitaji ufumbuzi wa kisheria. Salum Khamis Salum ni wakili wa serikali kutoka afisi ya Mwanasheria Mkuu. Tupo hapa katika Shopping Festival katika maonyesho haya hapa Maisara. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwajulisha wananchi kwamba afisa mwanasheria mkuu ipo kwa ajili ya kushauri masuala ya kisheria. Kwa hiyo ningependa tu kuambia kwamba afisa mwanasheria mkuu ni afisi kuu ya kiutendaji katika mambo ya kisheria na ipo kikatiba. Ukisoma kifungu cha 55 na 56 ambacho kime katiba ya Zanzibar kimetambua kuanzishwa kwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo na jukumu lake kubwa ni kuishauri serikali katika mambo ya kisheria. Kwa hiyo majukumu ya mwanasheria mkuu yametanuka zaidi. Tunashauri katika masuala ya mikataba ya serikali, lakini vile vile tunashauri katika madai tu ya mtu binafsi anataka ushauri. Kwa hiyo sisi tupo ofisi kwa ajili ya kazi hiyo, tunashauri. Lakini vile vile afisa mwanasheria mkuu pia ina jukumu la kuandaa sheria, lakini pia ina jukumu la kusimamia kesi za madai. Jukumu letu ni zaidi ni kusimamia kesi za madai, sio za jinai. Kesi za jinai zinaenda kwa mwendesha mashtaka. Ofisi ya mwanasheria mkuu inasimamia kesi za madai ambapo serikali itakuwa ni sehemu ya madai hayo. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo, sisi tunaunga mkono tamasha hili. Kwa hiyo tupo hapa katika kuwapa elimu wananchi na kuijua ofisi yetu na kazi za ofisi yetu. Kwa hiyo ndani yake tuna vitabu mbalimbali, kuna sheria, kuna miongozo ambayo kuna sheria mbalimbali hizi, kuna marekebisho ya sheria mpya hizi. Kwa hiyo tupo nazo hapa. Kwa hiyo tuna waomba wananchi, tunaomba raia waje kututembelea ili waje kusoma na wajue kazi zetu, na mwenye masuala yoyote ambayo yanahusiana na kisheria tupo kwa ajili ya kutoa msaada huo. Kuhakikisha kwamba sheria zinawafika wananchi. Tuna maadhimisho ya kuna siku ya sheria kila mwaka. Kwa hiyo tunapita katika vijiji, katika mitaa, shehia kwa ajili ya kutoa taaluma hiyo ya sheria katika maeneo mbalimbali ambayo pia tuna wananchi wanapata fursa ya kuuliza masuala yao ya kisheria na tunawapatia ufumbuzi.